Naam. Sasa uhalisia ni kwamba sentensi hiyo Alimamu Shafi'i alikuwa anawasifu wale masufi, tukijaribu kwenda na uelewa aliokuwa anataka kuonyesha Abdallah Hemedi katika sentensi hiyo kwa kusema ya kwamba sijapata kumuona msufi mwenye akili. Tukikamilisha sentensi isipokuwa ni huyo Muslim al-Khawas, huyo ndio mwenye akili zaidi. Sentensi hiyo hata ukichukua kama ilivyo haionyeshi masufi waliokuwa wanajaribu kusemwa hivyo kwamba hawana akili. Kwa mfano, ni kama unaingia darasani unasema sijaona mwanafunzi mwenye akili kabisa isipokuwa mwanafunzi yule. Hii hata katika masomo tunayosomesha yamo bana, mwanafunzi yule sijapata kuona katika nyie aliye na akili zaidi kuliko au aliye na akili kabisa kama huyu. Hasa haionyeshi wale waliobaki pale kwamba ni machizi kabisa, hawana akili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, haya ni majawabu ya kielimu kwa mtetezi wa masufi Sheikh Shaushaba hadana Allahu wa iyyahu ila al-haqi. Shekhe huyu amerudi tena baada ya kushindwa vibaya kwa mara ya kwanza katika utetezi wake dhidi ya masufi, na tulisema yeye ni sufi, lakini akaonesha kutokukubaliana na hilo. Sasa alishindwa vibaya katika utetezi wake wa mara ya kwanza pale alipojaribu kuwakosoa mashekhe zetu kuhusiana na maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambayo kwamba al-Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi kwa mujibu wa maneno hayo bila shaka yoyote, pale aliposema lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar lam ya'ti alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq, lau kama mtu atakuwa sufi asubuhi haitofika dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu, hawezi kuwa sawa sawa. Akaja huyu shekhe akajaribu kupotosha na kutoa ufahamu kwenye bongo lake kwamba hapa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala hakuwa akiwasema vibaya masufi, bali alikuwa akiwasifu kwa mujibu wa maneno hayo. Tukamjibu walillahi alhamdu wal minna katika hilo, na Allah akajalia vile vile ili kumuonesha kwamba anachokisema si kweli, bali ni ufahamu aliyeutunga kwenye bongo lake kwenye grupu fulani la masufi, Mihrabu ya Fatwa. Admin wa grupu lile, baada ya kuliona hilo akataka mjadala ufanyike ili kuliweka wazi jambo hilo. Alhamdulillah, mjadala ukafanyika baina yangu mimi na yeye Sheikh Shaushaba kuhusu maneno hayo, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahari lam ya'ti alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq. Je, ni kweli maneno haya Imamu Shafi'i anawasema vibaya vizuri masufi au vibaya? Tukaweka mjadala, walillahi alhamdu wal minna, na wallahi wabillahi watallahi akashindwa kutetea hoja yake na madai yake kwamba haya maneno ya Imam Shafi'i anawasema vizuri masufi. Alishindwa kutetea hilo na alishindwa kujibu hoja zote ambazo tulizompatia na maswali tuliyomuuliza, alishindwa kujibu na kuleta ushahidi juu ya hilo, bali kilichoonekana ni ufahamu wa akili zake yeye na bongo lake yeye ndiyo ametaka kulazimisha kwamba haya maneno si kuwasema vibaya masufi, bali ni kuwasema vizuri, lakini hakuwa na ushahidi wowote katika hilo. Hata tulipomtaka alete mwanachuoni mmoja tu aliyesema kwamba haya maneno ni kuwasema vizuri masufi, alishindwa hilo.
Hakuleta maneno hayo. Tukamtaka alete japo kamusi moja katika kamusi za Kiarabu zinazosema kwamba neno tasawafa, kitendo hiki bidhati chenyewe kama chenyewe maana yake ni kuacha usufi kama alivyodai, akashindwa hilo. Badala yake sisi tukaleta ushahidi kupitia kamusi zenye kuzingatiwa na kutegemewa, Al-Mu'jam al-Wasit, akieleza kwamba kitendo tasawafa muradi wake ni sara sufia, maana yake amekuwa sufi. Kwa mujibu wa maneno ya Imam Shafi'i, lau anna rajulan tasawafa, maana yake ni kuwa lau kama mtu atakuwa sufi, ambapo kwamba yeye Sheikh Shaushaba alikuwa anadai kwamba hayo maneno, hicho kitendo hapo kinatafsiriwa hivi, lau anna rajulan tasawafa, lau kama mtu ataacha usufi. Ndo hapo tulipombana, lete ushahidi, lete kamusi moja tu inayosema kwamba kitendo tasawafa maana yake ni kuacha usufi. Hakuleta wala hakuonesha, lakini sisi tukaonesha kitabu Qamus Al-Mu'jam Al-Wasit, wakieleza kwamba tasawafa, kitendo hiki maana yake ni sara sufiyan, amekuwa sufi. Kwa hiyo alishindwa vibaya, na walillahi alhamdu wal minna, mjadala umerekodiwa vizuri na ndugu zetu wakautengeneza ule mjadala wakautuma kwenye YouTube. Mjadala uko, mwenye kutaka ahudhurie arejee kwenye YouTube ataona mjadala huo, aone namna gani Sheikh Shaushaba alivyoshindwa vibaya kutetea hilo. Sasa baada ya kushindwa vibaya katika hilo, amerudi tena kuhusiana na maneno aliyokuwa shekhe wetu Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullah ameyanukuu maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah yanayosema ma raaitu sufiyan aqilan qat illa Muslim al-Khawwas, sijaona msufi mwenye akili katu isipokuwa Muslim al-Khawwas. Amekuja kumkosoa tena shekhe wetu Shekhe Abdallah Al-Humaid hafidhahullah kwenye maneno haya na kuonesha kwamba sijui hapa amepotosha, sijui na hivi na vile. Subhanallah. Lakini mwanzoni mwa maelezo yake akaanza kutoa maelezo kwamba kwenye video yake na klipu yake ya mwanzo eti alitoa hoja za kielimu zenye ambazo kwamba zimesimama kwenye misingi na kanuni za kielimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kutoa video ya kwanza iliyokuwa na majibu ya kielimu na iliyozingatia kanuni kwenda kwa Kasim Mafuta na Abdalla Hamed,
Na hilo jambo sio kweli, si kweli. Mkitaka kulijua hilo, rejeeni kwenye mjadala tulioufanya baina yangu mimi na yeye, mtaona kwamba namna gani alivyoanguka na namna gani alivyokuwa hana hoja za kielimu katika video ile au katika maelezo yake. Kwa hiyo hilo lazima lifahamike. Na akampa nafasi Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullah kusikiliza au yani watu wasikilize maneno yake. Na baada ya kuyasikiliza maneno ya Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullah ta'ala, akadai kwamba eti shekhe amepotosha katika maneno hayo, kisa kwa sababu tu hakumalizia kule mwishoni illa Muslim Al-Khawwas. Ash-Shafi'i anasema ma raaitu sufiyan aqilan, sijaona msufi mwenye akili qattu, katu katu. Sawa, maneno haya kwa lafdhi hii ameyataja Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah kwenye Talbisu Iblis. Sijamuona msufi mwenye akili katu isipokuwa mtu mmoja tu, Muslim al-Khawwas. Sasa huyu bwana akajaribu kutaka kumtia dosari Sheikh Abdallah hafidhahullahu ta'ala kwamba eti amepotosha kwa sababu tu hakumalizia kule mwishoni isipokuwa mtu mmoja.
Naam, baada ya hili tumsikilize.
Ama ukiniambia msufi, watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Sasa kama wewe utakuwa ni katika hao, basi tumekupa udhuru, Kwa maneno haya si yangu basi, sema ona tutukana hatuna akili. Al-Imam Shafi'i ndio sema mna akili, si mimi. Mimi nanukuu tu na kufikishia. Nenda kaangalie Manaqib al-Imam Shafi'i ya al-Baihaqi utaona haya maneno.
Kama mlivyomsikia sentensi alivyoisema ni kaipotosha, ima ni kwa makusudi ama ni kwa bahati mbaya, lakini sisi tutaweka uhalisia, wewe msikilizaji ndio utakuwa jaji ya kulihukumu hilo. Naam. Sentensi inapatikana kwenye kitabu Manaqib Shafi cha al-Imam al-Baihaqi juzuu ya pili 207 ukurasa. Uhalisia wa sentensi ilikuwa isomeke hivi katika ukamilifu wake, lakini ndugu yetu akawa ameisoma nusu, kama tulivyosema ni kwa makusudi ama ni kwa bahati mbaya. Uhalisia ni kwamba ma raaitu sufiyan aqilan qattu illa muslimal khawasi. Sentensi ndio kamilifu. Neno muslim illa muslimal khawasi, ndugu yetu huyu Abdallah Ahmed akalikata, akalipunguza. Sasa hatujui ni kwa lengo kuwapiga kwa kuonyesha ubaya wa masufi ili awachote baadhi ya walioko ndani ya usufi awalete upande alionao. Wallahu aalam, wewe ndio jaji katika hilo.
Kwa hakika sioni kama hapo kuna dosari na wala sioni kama hapo pana upotoshaji, kwa sababu Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amemtoa mtu mmoja tu katika hao masufi kwamba huyo ndio kidogo ana unafuu, lakini wengine wote waliobakia sijaona mwenye akili katika wao. Maana yake nyinyi mtaingia nyinyi masufi leo, wakati Imamu Shafi'i rahimahullah amesema isipokuwa Muslimul Khawas. Ukimtoa huyo tu, wengine wote waliobakia hawana akili, ndio maana yake. Kwa hiyo sioni kama hapo kuna upotoshaji na wala hapo hapana hoja ya msingi. Sasa huyu bwana Sheikh Shaushaba akadai akasema kwamba uhalisia wa maneno haya Imamu Shafi'i anaposema ma raaitu sufiyan aqilan qat, sijamuona msufi mwenye akili katu isipokuwa Muslimul Khawas. Eti uhalisia wa maneno haya huku si kusema vibaya, huku ni kusifu.
Naam. Sasa uhalisia ni kwamba sentensi hiyo al-Imamu Shafi'i alikuwa anawasifu wale masufi. Tukijaribu kwenda na uelewa alikuwa anataka kuonyesha Abdallah Hemedi katika sentensi hiyo kwa kusema ya kwamba sijapata kumuona msufi mwenye akili. Tukikamilisha sentensi isipokuwa ni huyo Muslim al-Khawas, huyo ndio mwenye akili zaidi. Sentensi hiyo hata ukichukua kama ilivyo haionyeshi masufi waliokuwa wanajaribu kusema hivyo kwamba hawana akili. Kwa mfano, ni kama unaingia darasani unasema sijaona mwanafunzi mwenye akili kabisa isipokuwa mwanafunzi yule. Hii hata katika masomo tunayosomesha yamo bana, mwanafunzi yule sijapata kuona katika nyie aliye na akili zaidi kuliko au aliye na akili kabisa kama huyu. Hasa haionyeshi wale waliobaki pale kwamba ni machizi kabisa hawana akili.
Angalieni anavyotoa ufahamu kwenye bongo lake, kwenye akili yake yeye. Ukimwambia sasa, ukimuuliza, hebu tupe mwanachuoni mmoja tu mwenye kutegemewa ambaye amesema kwamba haya maneno hapa, dhati ya maneno haya ni kusifu, si kusema vibaya. Nani kakwambia hivyo? Wallahi hana majibu katika hilo, zaidi ya kwamba ubongo wake yeye na akili yake yeye ndio anataka kulazimisha ufahamu huu, hali ya kuwa maneno yako wazi hata kwa watu wajinga ambao hawajasoma kwamba huku nkusema vibaya. Tumeelewana? Huyo maneno yako wazi eti. Sasa yeye huyu bwana eti anakuja kusema hayo maneno maana yake hapo, mradi wake hapo Imam Shafi alikuwa anasifu hapo. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini anasema hivyo? Anasema eti maana yake hapo ilikuwa ni kusifu. Ni sawa na wewe unapoingia darasani ukasema sijaona mwanafunzi mwenye akili katika nyinyi isipokuwa fulani, kwamba hapo maana yake hapo unakuwa unasifu. La haula wala quwwata illa billah. Sio kweli bwana, wala huko si kusifu. Yani kama mimi nipo kwenye hao wanafunzi Bila shaka lazima nitaumia katika nafsi yangu kwamba hapa mwalimu bwana ametuponda kweli kweli. Yaani mimi tujalie tuko darasani wanafunzi 100, anaingia mwalimu anasema ma raaitu taliban aqilan qat illa fulan, sijaona mwanafunzi mwenye akili katika wanafunzi nyinyi 100 isipokuwa fulani tu. Yaani mimi kama niko kwenye hilo darasa, na bila shaka si mimi tu, hata mtu mwingine ambaye yupo atakuwa yuko kwenye hilo darasa. Jalia wewe unaisikiliza, hebu jalia kama wewe uko kwenye hilo darasa, mwalimu wenu anasema sijaona mwanafunzi mwenye akili hapa, sijaona isipokuwa mmoja tu fulani. Hebu niambie wewe unajisikiaje kwa maneno haya? Ni kweli itaingia kwenye akili yako kwamba hapa mwalimu anatusifu? Hebu tuweni wa kweli bwana, acha ubabaishaji bwana Sheikh Shaushaba. Hiyo ni akili yako, ni ufahamu mbovu ambao unautunga kutoka kwenye akili yako na bongo lako, ambao kwamba ufahamu ambao hata kwenye akili ya mtu mjinga tu ambaye hajasoma hawezi kuingia. Kwa hiyo hapo hakuna kusifu. Sasa akadai Sheikh Shaushaba kwamba eti hapo maana yake ni sawa na kusema sijaona mwanafunzi mwenye akili zaidi, sijaona mwanafunzi mwenye akili zaidi. Sasa kwanza kabisa, kwa sababu huu ni mjadala wa kielimu, tunatakiwa twende kisomi, kwa sababu hapa tunayasoma maneno ya Kiarabu ambayo ameyatamka al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Unaposema kwamba eti muradi wake ni hivyo, kuna kitu umekiongeza sasa hapo ambacho hakipo. Lau kama kingelikuwepo kwenye hayo maneno ya Imamu Shafi'i, labda kidogo tungesema huenda kweli kakusudia hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu tayari umeshaonesha kwamba eti ni sawa na kusema sijaona mwanafunzi mwenye akili zaidi. Sasa neno mwenye akili zaidi hili ni jina la Kiswahili, ukileta kwenye Kiarabu mwenye akili zaidi huitwa ismu tafdhilin, jina la kufadhilisha. Tumeelewana? Sasa je, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah kwenye maneno yake ameweka ismu tafdhili hapo? Hebu tuoneshe liko wapi ismu tafdhili kwenye maneno ya Imamu Shafi'i ambalo hufahamika kwamba ismu tafdhili hutumika kwa kukompea. Liko wapi? Haliko. Imamu Shafi'i anasema ma raaitu sufiyan aqilan, sijamuona msufi mwenye akili. Ametumia neno aqilan, sawa, mwenye akili, wala hajatumia ismu tafdhili kwamba mwenye akili zaidi. Taratibu jamaa, hakuna neno hilo ismu tafdhili hapo, bali katumia aqilan, na neno aqil hiyo sio ismu tafdhili, sio jina la kufadhilisha. Lingekuwa ni jina la kufadhilisha kweli, hapo tungesema sawa kwamba kweli huenda kakusudia hivyo kwamba sijaona mwanafunzi mwenye akili zaidi, sijaona msufi mwenye akili zaidi kuliko fulani. Hapo kweli angekuwa ametumia jina la kufadhilisha, tungekubaliana na wewe kwamba kweli anakusudia hivyo. Sasa liko wapi? Hakuna jina la kufadhilisha, bali hapo ametumia jina la kawaida ambalo si la kufadhilisha. Anakanusha moja kwa moja kuonesha kwamba hawa wengine hawa hawana akili hawa, isipokuwa fulani. Sio, unanielewa vizuri eh? Au labda utuambie umepata wapi kwamba neno aqilun ni ismu tafdhili, ni jina la kufadhilisha? Umepata wapi? Wapi umepata bwana wewe Sheikh Shaushaba kwamba neno aqilun ni ismu tafdhili, ni jina la kufadhilisha? Kwa sababu ismu tafdhili, jina la kufadhilisha, ndilo ambalo hutumika, linapotumika basi hapo linakuwa linaonyesha kwamba hao watu wanashirikiana kwenye sifa moja, isipokuwa huyo mmoja ndio kazidi. Kama ukirejea kwenye kitabu kwenye Mu'jamu Lughati al-Arabiyyah al-Mu'asira katika juzuu ya kwanza ukurasa 31 anasema hivi: ismu tafdhilin, jina la kufadhilisha, lafdhun mushtaqun, ni lafdhi, ni jina ambalo kwamba ni mushtaqu lidalalati ala ishtiraki ithnaini fi sifatin, Na jina hili linakuja kwa ajili ya kujulisha juu ya kushirikiana vitu viwili au watu wawili kwenye sifa moja. Wa ziyadati ahadihima ala al-akhar, na kumzidi mmoja wa viwili hivyo mwingine. Wa yati lilmudhakkari ala wazni af'ala, na jina hilo huwa linakuja kwa upande wa wanaume huwa linakuja kwa wazni, kwa kipimo cha af'ala, af'al. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe lau kama Imamu Shafi'i angetumia ismu tafdhili, sawa. Na je, ismu tafdhili ya aqilun ni ipi? Je, aqilun ndio ismu tafdhili? Jawabu la. Ismu tafdhili yake ni aqalu, aqalu, mwenye akili zaidi. Kwa hiyo tafsiri uliyoitoa hapo, sawa, mwenye akili zaidi, ingekuwa ni ya sawa sawa kama lingekuwa limetumika neno aqal. Angesema Shafi'i rahimahullah kwamba ma raaitu sufiyan aqala, sijamuona sufi mwenye akili zaidi. Sawa, ingekuwa katumia hivi, mashallah, hapo kidogo ungekuwa una point, sijamuona msufi mwenye akili zaidi. Sasa umeambiwa na nani? Umepata wapi kwamba aqilun tafsiri yake ni mwenye akili zaidi, kwamba ni ismu tafdhili? Hapo ndipo tunaposema kwamba unatunga fahamu zako mbovu kwenye akili yako na bongo lako, lakini si kwa mujibu wa misingi ya kielimu. Lakini cha ajabu baadaye utakuja useme tumetoa hoja za kielimu. Wapi? Umezitoa wapi? Subhanallah. Kwa hiyo tungekuwa tumekubaliana na wewe kama Imamu Shafi'i angekuwa ametumia jina la kufadhilisha, kwa sababu jina la kufadhilisha kama wanavyotuambia wasomi kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ndilo ambalo kwamba linakuja kwa ajili ya kujulisha juu ya kushirikiana, sawa, vitu viwili au watu wawili kwenye sifa moja, ila sasa huyu mmoja anakuwa amemzidi mwingine, lazima iwe ni ismu tafdhili. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo lazima uielewe nukta hiyo. Lakini Imamu Shafi'i anasema ma raaitu sufiyan aqila, sijamuona msufi mwenye akili. Sio mwenye akili zaidi, aqila ni mwenye akili, hiyo sio ismu tafdhili. Sijamuona msufi mwenye akili. Hapa anakanusha moja kwa moja. Lau kama mbele kusingekuwa na illa, basi ingekuwa akusudia masufi wote hawana akili, lakini akamvua mmoja tu isipokuwa Muslimul Khawas. Kwa hii ni dhammun, huku nkusema vibaya wala si kusifu hata kidogo. Ungekuwa na wajhi wa kulitetea hilo kwamba ni kusifu, kama angekuwa Imamu Shafi'i ametumia ismu tafdhili, jina la kufadhilisha, angesema ma raaitu sufiyan aqala, sijamuona sufi mwenye akili zaidi. Hapo ingekuwa kidogo una wajihi katika hilo, lakini hajasema hivyo, bali ametumia jina la kutokufadhilisha kuonesha kwamba anakanusha moja kwa moja kwamba hawa hawana akili isipokuwa mmoja tu. Tumeelewana? Na ndio maana al-Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, kama tunavyoyakariri maneno yake siku zote, anasema katika Talbisu Iblis, fatasawuf madhhabun ma'ruf, usufi ni madhehebu yenye kujulikana. Usufi ni madhehebu yenye kujulikana. Akasema wayadullu ala alfarqi yazidu ala zuhdi, usufi unapetuka mipaka, unazidi uzuhudi. Wayadullu ala alfarqi bainahuma, na kinachojulisha juu ya tofauti baina ya mawili haya, usufi na uzuhudi, anna zuhda lam yadhummahu ahadun, hakika uzuhudi hajausema vibaya yoyote katika maulama. Waqad dhammu tasawufa, lakini hawa maulama wameusema vibaya usufi, miongoni mwao al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Na katika aliyoyasema aliyonukuu Ibn al-Jawzi katika kuonesha Imamu Shafi'i kwa sema vibaya masufi ni yapi? Ni haya maneno, ma raaitu sufiyan aqilan qat, sijamuona msufi mwenye akili katu isipokuwa Muslimul Khawas. Basi ukimtoa huyu wengine wote hawana akili. Ndio maana ya maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Kwa hiyo lazima hilo Ulifahamu Sheikh Shaushaba, kadhalika na wafuatiliaji wako walifahamu hilo kwamba wewe huna hoja za kielimu, isipokuwa unachokifanya unatoa ufahamu kwenye bongo lako na akili yako, na maneno yako yanalazimisha kuwasema vibaya maulamaa kwamba sasa hawana elimu, hawana mantiki, hawana balagha. Wewe ndio una balagha kuliko hao maulamaa ambao wanafahamu kwamba haya maneno ni dhammun. Huko ni kuwasema vibaya masufi bila shaka. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Sheikh Shaushaba cha ajabu akayaleta maneno ya Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, ile comment yake pale Imamu al-Baihaqi alipoyatamka hayo maneno, Sheikh Shaushaba anaona kama vile eti haya maneno yanamuunga mkono kwenye madai yake.
Lakini kwa mujibu wa kitabu cha Manaqib ya Al-Imam Shafi juzuu ya pili na ukurasa wa 207, kwa maelezo haya ya ma raaitu sufiyan aqilan qattu illa Muslim al-Khawasi, sentensi hii kwa mujibu wa kitabu hiki ni kwamba waliokuwa nakusudiwa ni wale wanaoekti, wale wanaojipachika kwamba ni masufi, wakati huo hawajashika misingi halisia ya usufi. Na ikawekwa comment hapo chini iliyosema wa inna ma arada bihi man dakhala fi sufiyya, ya kwamba alimamu Shafii alikusudia kwa sentensi hiyo yule ambaye ameingia katika usufi wenyewe. Tukisema sufia ni mtu anayejinasibisha, ukiongeza te ile maana yake ni usufi wenyewe. Ndio wataalamu wanavyotofautishia kati ya sufiyan na sufiyata kwa mfano hivyo. Kwa hiyo ni yule ambaye ameingia mandakhala fi sufiyati, aliyoingia katika usufi wenyewe, waktafa bilismi, yani akatosheka tu na jina peke yake, anil maana, kuepukana na maana inayotakiwa iwe katika nafsi yake kupitia neno asufia. Sawa. Wa birasmi, na akatosheka tu na ile nembo, anil hakika, kuepukana ule uhalisia unaotakiwa uwepo kwa kinachoitwa usufi. Waqada anil kasbi, na akajibweteka tu akaacha kutafuta mali. Wa alqa mu'nata, na akakabidhi majukumu yake na msingi kwa Islam, yani akawa ni mtu tu mzembe mzembe hivi. Walam yubali bihim, na akawa hajali wao. Walam yar'a huquqahum, akawa hajachunga haki zao. Walam yastaghil biilmin, akawa hajashughulika na elimu wala ibada yoyote, kama wasafahu fi mawdhu'in akhar, kama alivyoweza kumwelezea katika sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa comment ya Al-Imam Al-Baihaqi ni kuonyesha Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa anawasifu hawa masufi,
Lakini si kweli Al-Imamu Al-Baihaqi hakuungi mkono kwenye ufahamu wako huo mbovu ulioutunga kwenye bongo lako wewe. Imamu Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala anatuonesha kwamba hayo maneno ma raaitu sufiyan aqila, sijamuona msufi mwenye akili isipokuwa fulani, anaonesha kwamba hii ni dhammun, huku nkusema vibaya. Ndiyo maana anasema qultu, ninasema innama arada bihi man dakhala fi sufiyati waktafa bilismi anil ma'na wa birrasmi anil haqiqa. Nasema mimi al-Baihaqi kwamba Imamu Shafi'i amekusudia kwa maneno hayo. Yapi hayo? Ma raaitu sufiyan aqilan qat illa Muslim al-Khawwas, sijamuona msufi mwenye akili katu isipokuwa Muslim al-Khawwas. Kwa maneno haya anakusudia nini? Kwamba ni wale walioingia kwenye usufi au waliingia kwa masufi na wakatosheka na jina kinyume na ile maana halisi, na wakatosheka na ile rasmu mchoro kinyume na uhakika. Kwa ina maana kwa mujibu wa maneno haya ya Imamu al-Baihaqi ni kwamba hapo Imamu Shafi'i amewasema vibaya na kuonesha kwamba hao masufi hao hawana akili isipokuwa mmoja tu. Ndio kwa mujibu Imamu al-Baihaqi anaonesha kwamba lakini hao masufi wenyewe ambao kwamba Imamu Shafi'i anasema hawana akili ngina nani? Ni wale ambao wameingia kwenye usufi lakini wakatosheka na jina tu. Kwa hiyo bado ni dhamu. La haula wala quwwata illa billah. Allah atuongoze na amuongoze huyu Sheikh Shaushaba katika njia ya sawa sawa. Na ukitaka kujua kwamba hiyo ni dhamu, ni kusema vibaya, yako maneno mengine ya Imamu Shafi'i ambayo ameyataja Imamu Ibn al-Jawzi katika Talbisu Iblisi ukurasa 327, anasema ma lazima ahadun as-sufiyyata 40 yawman fa'ada aqluhu yawm fa'ada aqluhu abadan, hajalazimiana Hakulazimiana mtu yoyote na masufi siku 40 halafu akili yake ikarudi abadan. Haya, njoo tuambie hapa pia mkusema vizuri, sio? Hapa pia anasema, anawasema vizuri masufi kwamba hakulazimiana mtu na masufi siku 40 halafu akili yake ikarudi. Maana yake kulazimiana na masufi siku 40, kwa sababu masufi hawana akili hao, akili yako haiwezi kurejea ikakaa sawa sawa. Kwa hiyo hapa napo mkusema vizuri eh? Subhanallah. Sasa tumalizie nukta ya mwisho. Daima siku zote masufi huwa wanakimbilia kwenye maneno ya Imamu al-Baihaqi rahimahullah, alafu anakuja kusema angalieni hapa Imamu al-Baihaqi hapa amefafanua, aonesha kwamba Imamu Shafi'i hajawasema vibaya masufi wote, ila kawasema vibaya wale masufi ambao wamejiingiza kwenye usufi lakini hawakufuata ile misingi ya usufi. Nasi tunasema hivi, tunakubaliana na Imamu al-Baihaqi, jitihada ya Imamu al-Baihaqi tunakubaliana nayo, maneno yake tunakubaliana nayo, sawa, kwamba wanaosemwa vibaya ni wale masufi ambao wamejiingiza kwenye usufi lakini hawakulazimiana na ile misingi ya sawa sawa, wakawa na itikadi mbovu, sawa, kwanza, kisha wakawa na matendo yale ya kipumbavu na ya kiwenda wazimu. Hawa ndio wanaosemwa vibaya. Tunakubaliana na comment ya Imam al-Baihaqi pia katika hilo, hatupingi, kwa sababu wako masufi ambao walikuwa ni masufi wa kweli kabisa ambao ni masalafi. Masufi hao walikuwa ni masufi ambao kwamba ni salafiyun, masalafi kiaqida, akina Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, akina Imam al-Junaidi kabla yake, hakuna shida. Na wala sisi kama sisi vile vile hatuwasemi vibaya masufi wote kwamba hao masufi wote basi ni hapana. Tunasema masufi watakaoshikamana na itikadi ya salafi, itikadi ya salafu, wakawa na itikadi ya kiwahabi ambao ndio itikadi waliokuwa nayo masufi wa kweli, na wakaacha matendo ya kipumbavu haya, kuimba na kucheza na kucheza ngoma na kupata viuno, hawa watakuwa ni ahlu sunna, hata kama watakuwa wanajiita masufi, kwa sababu mazingatio si kwenye majina. Jina halizingatiwi, kinachozingatiwa ni ule uhakika na uhalisia wa kufuata kitabu na sunna ala tariqati salafi salih. Basi kwa tunakubaliana na comment ya Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, na wala hatupingani nayo sisi. Sasa je, hawa masufi wa kihakika ni nyinyi kina Shaushaba? Ni masufi wa zama za leo? Hapana. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno ya Imamu al-Baihaqi rahimahullah, wanaosemwa vibaya ni masufi nyinyi wa zama za leo. Mmeacha misingi ya sawasawa, mmeacha itikadi ya ahli sunna na mkawa mmejiingiza kwenye mambo ya kuimba na kucheza na kupiga ngoma. Na ndiyo haya ambayo yalionekana katika zama hizo, zama za maimamu, ni Imamu Shafi'i ndio akawasema vibaya, tumeelewana, kina Imam Malik rahimahullah wakawasema vibaya. Kwa hiyo mkiacha hayo, mkiacha itikadi za kiashaira ambazo ni itikadi za bid'a za kizushi, kama anavyotueleza sufi wa kweli Sheikh Abdul Qadir al-Jailani as-Salafiyu, anasema khilafa ma qalat al-Ash'ariyya kwenye kitabu chake Al-Ghunya, ni kinyume na wanavyodai Ash'ari watu wa bid'a, min anna kalama Allahi ma'nan qa'imun binafsihi, kwamba maneno ya Allah ni maana yenye kusimama katika nafsi yake, kwamba Mungu maneno yake hayana herufi wala hayana sauti. Hii ni itikadi ya Ash'ari, ndio itikadi yenu nyinyi, na itikadi zingine mnapinga Allah hayuko juu, mnapinga, mnakataa kwamba Allah hana uso, Allah hana mikono kama alivyothibitisha. Sawa. Sasa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anasema wallahu hasibu kulla mubtadi'in dhalin mudil, Allah ndiyo mwenye kumlipa kila mzushi aliyepotea, mwenye kuwapoteza watu, akionyesha wazi kwamba al-Ash'ari ni watu wa bid'a waliopotea, wenye kuwapoteza watu. Kwa nyinyi masufi leo, masufi wa leo, mmeacha misingi ya sawasawa, mmeacha itikadi ya sawasawa. Na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Ghunya amechora, ameandika misingi ya usufi wa kweli ni kufuata kitabu na sunna ala tariqati salaf salih.
Na Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anaonyesha kwamba Ashaira ni watu wa bid'a. Sasa mbona nyinyi ndio itikadi zenu nyinyi hizo? Haya, ukija kwenye mambo ya kuimba na kucheza ndio usiseme. Sasa si ndio yale yale ambayo yalionekana huko, alafu ndio maimamu wakawasema vibaya nyinyi masufi? Achaneni na hayo basi. Mkiacha hayo, mkiacha kuimba na kucheza, mkaacha bid'a za maulidi, kuimba na kucheza na mengineyo, mkaacha itikadi za kizushi za kiashaira, mkafuata itikadi ya salaf. Na itikadi ya salaf kwa sasa ni itikadi waliokuwa nayo hao mnaowaita mawahabi. Hawa ni kama ingekuwa usufi ndio zuhudi hasa, basi masufi ni hawa mawahabi mnaowaita mawahabi ndio masufi wa kweli basi, kwa sababu ndio walioshika misingi ya sawasawa, itikadi ya Qur'an na Sunna kwa mujibu wa wema waliopita. Bali hao mnaowaita mawahabi itikadi yao ndio itikadi waliokuwa nayo masufi wa kweli kina Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah. Kwa hiyo hilo lazima mulifahamu kwamba kumbe nyinyi masufi wa leo wenye kupiga ngoma na kuimba na kucheza mkawa na itikadi za kiashaira na kimaturidia, ndiyo mnaosemwa vibaya kwa mujibu wa maneno ya Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.